Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Nilisema kwa kunukuu maneno ya hayati Baba wa Taifa kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Na sisi Umoja wa Vijana huwa nawaambia kila siku, tunaamini bila wasomi madhubuti CCM itafanya nini? Itayumba. Na msomi anakuwa anafuatilia mambo mapya, yaani tujitahidi tuwe updated kila siku. Ukiwa na sifa hiyo, wewe una sifa ya kuwa msomi. Lakini msomi hana sifa ya kugombanisha. Msomi siku zote anaunganisha watu, anaunganisha vitu kuelekea mafanikio yetu. Kwa niendelee kusisitiza, bila wasomi madhubuti CCM itafanya nini? Na hizo ndizo sifa za wasomi. Lakini niendelee kujikita kwa kuwakumbusha kwamba kupitia zile methali za Kiswahili kwamba elimu ni ufunguo na elimu haina nini? Mwisho. Kwa hata ninyi msiamini kwamba mmefika mwisho wa kuitafuta elimu. Muendelee kufungua njia, kuchanja mbuga, kuamini kwamba bado leo hii ukiitwa profesa fulani unaweza ukawa umeanza kusema na mimi ni msomi katika wale wasomi wa nchi yetu. Kwa hiyo mlipoambiwa kwamba na mimi ni msomi kwa maana ni mwanafunzi mwenzenu, muamini kwamba na mimi naamini safari ndio kwanza imeshika hatamu. Niwatie shime, tuendelee kutafuta elimu, tusiridhike na hapo ambapo leo tunahitimu. Lakini vile vile rika letu la vijana, licha ya kwamba linaleta mabadiliko chanya kama nilivyosema, sisi ni changing agents ndani ya jamii zetu, tunapaswa tuamini kwamba sisi ndio nguvu kazi ya taifa letu, ndio nguvu kazi ya chama chetu. Ni wajibu wetu yale maarifa na nguvu zetu tuzitumie katika namna ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola siku zote kwa kujipambanua kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi ambao tupo mbele yenu sio kwamba tunajua sana, mmetutanguliza kwa sababu wakati umeamua sisi tuwe hapa. Lakini wewe pia una uwezo wa kufanya jambo ambalo hautoishia kusema mbona makamu ameshindwa kufanya. Wewe una uwezo wa kujipambanua kwa kulifanya kwa nafasi yako. Kwa hiyo tuendelee kuamini sisi tuna uwezo wa kuleta mabadiliko chanya kwa sababu ni changing agent na si mwingine. Lakini wakumbushe kwa muda wote tuliokuwa hapa Mwanza, nikiamini kwamba nazungumza na vijana waliotoka mikoa tofauti tofauti, nazungumza na vijana wasomi kutoka Tanzania nzima. Mlichokifanya, mmefanya networking kubwa sana, msiiache, na iwe ni desturi kuendelea kutengeneza networking kila mahali tutakapokuwa. Haina maana mmegraduate, mmejipasha kila mmoja, mmekuwa apart, alafu mkasahauliana, ili hali tunategemeana katika maisha. Hakuna ambaye hamtegemei mwenzake. Mimi nitamtegemea ndugu yangu hapa na yeye atamtegemea ndugu yake yule. Ndivyo maisha yalivyo na ecosystem ya maisha iko hivyo. Kwa networking ni kitu kikubwa sana. Lakini katika fikra zetu tujitahidi tuwe na kitu kinaitwa succession plan. Ukiwa na succession plan mara zote utafikia ndoto zako. Leo hii ama siku ya jana nilitumia kuwaeleza wanafunzi wawili wasichana, Rehema Sombi alianza kujitengeneza ama kutengenezwa akiwa katika msingi mdogo mpaka hapa. Bado hajafikia ndoto zake kubwa, lakini amekuwa na msingi wa mwendelezo kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Tuendelee kuwa na ubunifu. Creativity means a lot. Tukiendelea kuwa wabunifu, tutasahau hata habari ya kwamba serikali maybe haitoi ajira. Lakini tukilinganisha kuanzia 2015 mpaka sasa, ni dhahiri shairi kwamba awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, wigo umefunguka wa ajira ndani ya taifa letu. Huwezi kulinganisha kipindi ambacho wenzetu wamesota walio graduate kuanzia hiyo 2015 mnaowaeleza hapa. Sasa hivi hata sekta binafsi ushirikishwaji wake, ajira zimeendelea kutoka wakati siku zinavyokwenda na milango imeendelea kufunguka, kwa sababu naendelea kusema Daktari Samia Suluhu Hassan licha ya kwamba ni amiri jeshi mkuu wa taifa letu, lakini vile vile ana sifa ya kuwa mama, kwa maana anatulea sisi na anathamini sana vijana. Na hata mchana wa leo niliwaeleza vijana niliokutana nao kwenye shina, mama katika miaka 60 hii ya Muungano na Mapinduzi ameendelea kusisitiza mbeleko yake ni imara, hachoki kutubeba vijana wa Kitanzania. Viva vijana, viva! Na niendelee kuwakumbusha vijana wenzangu, asitokee mtu akakupotosha nje kwamba kuna chama kingine cha siasa kina uwezo wa kutafuta solutions ya changamoto zozote zilizopo ndani ya jamii zetu, isipokuwa ni chama.
Cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni CCM pekee inaweza kumudu kubaini, kuzitatua na kuzitafutia ufumbuzi changamoto za Watanzania wa rika zote, sio tu vijana. Lakini niendelee kuwaambia kwamba Chama cha Mapinduzi hakimuachi yeyote mwenye kujibidiisha. Yaani leo mimi nimekuja makamu mwenyekiti, nimeona kwamba mna mwenyekiti wa Senate anaweza kuorganize jambo kama hili, si amejionyesha jitihada? Mnaamini mmoja mtoto anaweza kumtupa? Kama mnaamini hivyo, hamuamini kwamba hawezi kutupwa, mnaamini kwamba ni hazina ndani ya chama chetu. Muamini kwamba yeyote, hata kama sio kiongozi kwa muda huu, ni mwanachama, akaweza kufanya jambo lolote likaonekana, ni hazina kubwa ndani ya jumuiya na Chama cha Mapinduzi. Kwa Chama cha Mapinduzi hakimtupi yeyote, na yeyote mwenye bidii anafanikiwa, na tumeendelea kuwa na hazina kubwa na miongoni mwa walio na nuru ya kuja kutumikia na kushika nyadhifa tofauti tofauti ndani ya nchi yetu, kwa maana ya chamani na serikalini. Na mimi niseme, ndugu mwenyekiti wa Senate na viongozi wote wa meza kuu, nimetizama sura za wahitimu ya siku ya leo. Binafsi nimeona tuna viongozi wakubwa sana ndani ya taifa letu. Sasa zile sifa za wasomi nilizowapatia mkazi maintain, ninyi mkashirikiana, kesho na kesho kutwa mtakutana sehemu tu, mtafanya kazi kwa pamoja, aidha chamani ama serikalini. Na waona waheshimiwa madiwani hapa, wastahiki meya, na waona wabunge, na waona manaibu mawaziri hapa, na waona mawaziri. Ninamuona Kassim Majaliwa Majaliwa hapa, ninamuona Dr. Philip Mpango hapa, na nimemuona Daktari Samia Suluhu Hassan Ajali.
Nyanza Flash, taarifa kiganjani.